Kwa ule upendo tumeona uko nao kwa wasichana wetu, umeomba kutembelea shule ya Shikondi ambayo ndio inaongoza katika kaunti kwa masuala.
Kipindi kifupi cha burudani kwa ruhusa yako. Mwalimu mkuu, asante. Kuna wanafunzi ambao wanashauri hapa kwa haraka sana, wanafunzi wa Shikondi, jinsi mmefunzwa na mwalimu wetu, sio?
Shikondi Girls High School, under class 1034J, are performing Mrs. Mheshimiwa by Kidakwa.
Ile njia ya kusurvive pia inatakikana isurvive, na sisi hatutaki survive kwa sababu hiyo ikiwa karibu na wewe. Kwa hivyo ndio sababu tunaambiwa.
Haya, haya, haya.
Lakini mimi nateseka. Hata kama nilizaliwa.
Na mimi mbona hamjanipigia makofi? Yaani mnaona mimi sijaipiga gitaa. Mnipigie makofi kila mtu. Good, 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 good. Sasa kati ya watu walipatia ile role model kwa dakika 3.
Ati umepatikana na virusi. Ni vizuri, ni vizuri, si ndio?
On First Lady, Mheshimiwa, the best smart lady, Mheshimiwa, the ever smiling and decent Mheshimiwa, a role model, a model we students feel proud about. I cried in front of you when times were tough for us, and you said to us, "It's okay, I'm here, and it's all."
Mahali umekaa, kindly let us keep distance. It's very important.
Tukae mbali.
Yes.
Sasa hii corona nilisikia walisema ile ya China, wakarudi wakasema sijui.
On First Lady, Mheshimiwa, the best smart lady, Mheshimiwa, the ever smiling and decent Mheshimiwa, a role model, a model we students feel proud about.
Pata.
And the staff from Health, Chief Officer in charge of Health Services, Kakamega County.
She had very low self-esteem because she went in a day school. Now that is where the parents could manage to take her. Na nikamwambia, "Don't worry." Nikamtafutia tutumba tuzuri tuzuri, kakarembeka. Si unaona?
Asante, asante sana, thank you. Haya, asante, tupigie makofi First Lady akipatia wanafunzi hao begi hii.
Watu wa Ikolomani, nataka niwajulishe ya kwamba ikija kwa mambo ya teenage pregnancy, Ikolomani ni namba 2 katika sub county, katika kaunti ya Kakamega. Tuko na sub counties 12 na Ikolomani ni namba 2. Namba 1, unfortunately, First Lady, ni wewe penye unatoka huko. Watu wa Ikolomani, nataka niwasihi, tuko na jukumu kubwa na mambo ya teenage pregnancy. Wale ambao mmewahi kusoma vitabu, mtakuja jua ya kwamba parents are also directly involved. Shida ambayo tuko nayo ni kwamba wazazi tumewacha majukumu yetu kwa walimu. Tunataka walimu waongelesha watoto. So nataka kuhimiza wazazi, please take note and take responsibility. Let us guide our children so that we avoid this issue of teen pregnancy. Otherwise, we are messing up with our generation.
Currently, Kakamega County has more than 45,000 people living with HIV and are all ARV treatment in our health facilities.
Among this population are teenagers. I wish to call upon all stakeholders, including leaders, parents, and our young girls to take personal responsibility. The delay of sexual debut and other sexual related practices is a sign of self-control and responsibility. All forms of gender-based violence, including teenage pregnancies, rape, defilement, among others, are not only primitive, but such practices have been overtaken by time. Ladies and gentlemen, let us all be reminded that HIV AIDS is mainly transmitted through unprotected sexual intercourse. We must uphold safe sexual behaviors, including abstinence, faithfulness in marriage, and use of protective devices.
Waziri wetu pokeza Mheshimiwa Msilwa, tumpigie mama makofi ya kata utepe huo. Thank you, Excellency. Thank you so much. Asante. Sasa utaingia ndani uweze kukagua hiyo policy kwanza, itakuwa asante, aweze kuiangalia kidogo, alafu akishaitizama itasonga kando kidogo tu ili atizame policy sasa. Asante. Thank you, makofi tena. Asante sana, asante, asante. Sasa tunaomba aweze kuangalia booklets hizo policies, aweze kuzitizama, kisha atakuwa anapokeza waziri wetu, atakuwa anapokeza Mheshimiwa John Msilwa, atakuwa anampokeza Director John Otieno, atakuwa anapokeza Sub County MOHS ambao wako 12 kwa ujumla. Atakuwa pia anampokeza DCC Bwana William, atakuwa anampokeza Daktari Elizabeth Boresha Jamii, atakuwa anampokeza Bwana Dennis Wanak. Thank you. Asante sana, asante Mheshimiwa Msilwa. Next. Baada ya Mheshimiwa Msilwa kutakuwa na Director John Otieno atafuata baada ya Mheshimiwa Msilwa. Director John Otieno atafuata. Baada ya director atafuata DCC Bwana William Ridat. Bwana William Ridat atafuata. Baada ya DCC atafuata Daktari Elizabeth Boresha Jamii. Asante. Baada yake atafuata Bwana Dennis Marwaga. Dennis atafuata, asante, ashapokea. Asante Daktari Kisa, sasa wakati ni wako Daktari Kisa. Daktari Kisa, wakati ni wako sasa. Asante, kuja pia upokezwe. Asante Chief, asante sana. Asante Your Excellency. Sasa kama kuna mwingine yeyote ambaye amebaki, asante, asante sana. Asante Administrator, tafadhali County Administrator, songea hapo pia uweze kupokezwa. Bwana Protas Wayumba, tafadhali haraka kidogo. Asante Sub County Administrator. Asante mama, tumefikia tamati sasa. Kama kuna mwingine yeyote angepeza, tafadhali. Asante, ndio huyo partner mwingine mmoja. Asante sana. Asante. Sasa tumefikia Your Excellency Member. Asante, songesha dada mbele tupate group photo sasa. Mheshimiwa Msilwa.
Wakiwa na virusi ya HIV wakafuata maagizo. Baadaye wakatuletea watoto ambao wametoka HIV negative. So for today we are graduating them at 2 years. They are HIV negative. So we are very happy. As a county, we say together we can achieve more. Zero HIV transmission if we work together with the health profession. So Mama County, as you are aware, you are the champion for babies. So pamoja tunaweza angamiza HIV.
Sasa tusogee kwa nyuma kidogo.